Ya kumwagilia maji hapa ikoje? Yaani huwa mnatumia mabomba ama nini ambacho kinatumika?
Aha, kuna mfumo ambao umewekwa kabisa kwa ajili ya kumwagilia maji. Upo ambao bomba zake zimetandazwa chini, huku juu kuna vitu vinatoka vinaitwa sprinkler, na tutaonyesha kama mkihitaji. Kwa sababu kinachotuonyesha unapowasha haya maji, maji haya yako chini, kule ni juu, lakini ule msukumo wake ndio ya kwamba hii pump ina nguvu ya kusukuma maji ya kutosha.
Tunafahamu raha ya kutizama mpira wa miguu ni kushuhudia mchezo sehemu ambako mpira unachezwa live pasina chenga, kuangalia pale wachezaji wanavyocheza kwenye nyasi ukiwa jukwani ni raha iliyoje kwa ambao wanahudhuria viwanjani, wanafahamu hiyo burudani ambayo huwa wanakutana nayo. Afrika Mashariki na Kati, uwanja mkubwa unapatikana Tanzania, Dar es Salaam, si mwingine ni Benjamin Mkapa Stadium. Na hapa ndio ambapo Mpenja TV leo tupo na lengo ni kukuletea kile ambacho ulikuwa unatamani kufahamu na kusikia kinakwendaje, uwaga inatunzwa vipi. Ni pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nazungumza na Erick Mpoki, mtunza pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, atufahamishe matunzo ya uwanja huu yakoje, gharama zake, aina ya kumwagilia, unatunzwa mara ngapi kwa siku baada ya mchezo, huwa uwanja unafanywa nini kwa ajili ya kuhakikisha hii pitch ama nyasi zinakuwa kwenye hali nzuri na wachezaji wanaweza kucheza mpira pasina bugdha yoyote ile. Hata kwa wachezaji ambao wanacheza mpira wa miguu, raha ya kucheza mpira wa miguu ni kutumia kiwanja ambacho ni kizuri, wala hakina mabonde mabonde, ambacho kinakupa mtu uhuru wa kucheza mpira wa miguu. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipo mikono salama, niko na Wilvin Train nyuma ya kamera anayekupa picha ya ngavu. Hapa ni Benjamin Mkapa Stadium, unaona mandhari imetulia kweli kweli, safi. Mpenja TV tunapo dhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Pia tuko na wataalamu wa ulinzi K4S Security. Tuzungumze na Eric, tuna mengi ya kufahamu na kujuzwa kwenye hili ambalo tunakwenda kuzungumza leo. Karibu bwana michezo. Kaka, hali?
Salama, vipi hali bwana?
Salama uzima.
Nzima kabisa.
Bana, miongoni mwa vitu ambavyo vimenisumbua sana ni kukupata. Kwanza nashukuru Mungu nimekutana na wewe na tunafanya hichi leo.
Ya, nashukuru. Karibu.
Sawa, asante. Eric, ni ambacho kilikuwa kinawasumbua Watanzania wengi ama wengi wanatamani kufahamu. Kwanza tuanzie hapa. Hii pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa, baada ya mechi huwa mnaifanya nini kwanza kabla tujaanza kwenye matunzo yake yote kwa ujumla?
Aha, sasa achana na baada ya mechi, ila kabla ya mechi lazima muiandae, manake mnakata kama unavyoona hivi tumekata, japo kukata ni kawaida. Ehe. Na baada ya mechi na kwenyewe pia tunasafisha, tunaziba mashimo wanavyokuwa wameteleza, hivyo na kumwaga maji. Of course unafanya vitu ambavyo tunafanya kila siku hata kama mechi hakuna. Yeah. Unaweka level, unaziba mashimo. Ni hivyo, yani tunafanya mambo ambayo ni ya kila siku ambayo tunafanya, iwe kabla na baada ya mechi.
Wakati ambapo mpira unachezwa kwa wale ambao wanaangalia kupitia runinga, zikipigwa zile shots za juu, kuna yale maeneo ambayo unaona uwanja unakuwa kama na gap gap hivi. Hili inasababishwa na nini hasa?
Aha. Yale maeneo huwa yanakosa tu maji ya kutosha. Wala sio kwamba kuna shida nyingine. Okay. So, yeah. Maeneo ambayo mnakuwa mnaona ni kama gaps, sio kwamba kuna shida, bali tu ni maji yanakuwa ni hayajafika vizuri, na inakuwa ni kipindi ambacho ni kipindi kama hiki cha jua kali kidogo, lakini baada hapo tukifanya kazi vizuri yanakaa safi, yanakuwa na shida.
Limeshapigwa mbungi hapa, dakika 90 zimeisha, kila mtu ameondoka uwanjani. Nini huwa mnakifanya?
Ni matunzo ya kila siku. Ehe, hamna cha kwamba labda siku nalipea nini. Lipea ni zile kawaida tu, sliding pamechimbika, unarudishia kama palivyokuwa, na tunakuwa tunaokota okota zile sehemu ambazo maji yanakuwa yameng'oka na kumwaga maji safi. Issue kubwa ni kumwaga maji uwanjani ili uwanja uwe safi na uwe mzuri.
Gharama ya kutunza hii ni kubwa kiasi gani ama ugumu wake ukoje?
Kiukweli kusema ni kiasi gani siwezi nikajua, ila ni gharama kidogo. Anayefahamu ni ambaye ni tunaita pitch manager ambaye ni bosi wangu mimi. Yeye ndo anayefahamu gharama. Kwa mimi sifahamu kwa kweli.
Lakini ugumu upo.
Ugumu, actually ugumu sana sana naweza nikasema ni jua, sababu ni kazi ambayo muda wote ni juani. Huo ndo ugumu wake. Lakini mbali na hapo hamna ugumu mwingine.
Uwanja huu unatumika kwenye michezo ya kimataifa, kombe la shirikisho Afrika na ligi ya mabingwa pia. Kufikia level ya kiwango cha kimataifa inatakiwa iwe na ubora kiasi gani?
Hilo swala ni la management. Naomba niliachie management. Nisilizungumzie.
Sawa. Timu ya kumwagilia maji hapa ikoje? Yaani huwa mnatumia mabomba ama nini ambacho kinatumika?
Aha, kuna mfumo ambao umewekwa kabisa kwa ajili ya kumwagilia maji. Upo ambao bomba zake zimetandazwa chini, huku juu kuna vitu vinatoka vinaitwa sprinkler, na tutaonyesha kama mkihitaji.
Inaitwa
Sprinkler. Yeah.
ambayo zinakuwa zinaendeshwa na mota.
Zinaendeshwa na mota. Ya, ili iweze kutoka lazima uwashe pump, inapokuwa inasukuma maji yenyewe ndo natoka nje. Yeah.
Sawa, Eric, tungependa kuliona hilo.
Hamna shaka. Yeah.
Tunakwenda kutazama vile ambavyo uwanja huu unahudumiwa kwa njia ya kumwagiliwa, kwa vile ambavyo Eric amekuchagizia hapa, vinaitwa sprinkler. Tutaona namna ambavyo vinatoka, tukaangalie pia zile mota zake zikoje na vina uwezo wa kupandisha maji kiasi gani, na tujue kiasi gani cha maji ambacho huwa kinamwagwa hapa mpaka kufikia pichi hii kuwa ya ubora kweli kweli. Tuungane wote. Bana, twende tukatizame. Mimi ni uwanjani hapa nimefika mara nyingi na ni mwenyeji wa uwanja, lakini sehemu hii ni mara yangu ya kwanza kufika.
Okay, karibu. Karibu.
Na huwa watu hawaruhusiwi kufika mara kwa mara.
Watu hawajagi mara kwa mara mpaka wahusika ndo tunafika huko. Sasa tunahusika na kuhudumia uwanja kwa sababu ni eneo la kuwashia maji, kuna umeme, asije akapita mtu huko ambaye haelewi chochote, ikatokea cha kutokea, tukaonekana sisi ndo wazembe. Ndio maana watu ruhusu mara kwa mara watu wengine kufika.
Sawa. Hizi ndio mota ambazo tumekuja kuziangalia hapa. Moja, mbili. Ni kubwa sana hizi. Na uwezo kusukuma maji kiasi gani kwa mahesabu ya haraka haraka?
Kwa mahesabu ya haraka haraka siwezi nikasema ni kiasi gani, ila kwa kila mota ina horsepower ya 20, nguvu ambayo ni kubwa kidogo kwenye upande wa mota, yani kwamba unapozungumzia neno HP au horsepower ni nguvu kubwa. Kwa mfano kuna mota za 1.5 HP, kuna mota ambazo ni za 1. Huwezi kulinganisha HP ya 1 na HP ya 20. HP ya 20 kasi yake ni kubwa mno. Siwezi kusema ni kiasi gani au kwa lisaa yana draw maji kiasi gani, siwezi nikasema kwa sababu sijaifanya hiyo calculation, ila tu ni spidi kubwa, kwa sababu kinachotuonyesha unapowasha haya maji, maji haya yako chini, kule ni juu, lakini ule msukumo wake ndio ya kwamba hii pump ina nguvu ya kusukuma maji ya kutosha. Yeah.
Sawa. Sija kwa hapa kuna maelezo nataka unipe ukiwa hapa. Tazama pale kwa utulivu.
Naam.
Hizi mota ziko mbili na nikikunukuu wewe zinaweza kusukuma maji kwa kiasi kikubwa. Kama ziko mbili na zinafanya zote kazi, nini ambacho kinasababisha uwanja usistawi kwa ubora ama kwa nyasi zisio kwa ubora mkubwa, ukiangalia na uwezo wa kupandisha maji ni mkubwa?
Samahani, hebu kidogo swali.
Mota ziko mbili ambazo zina uwezo wa kupandisha maji kwa kiasi kubwa kwenda kumwagilia nyasi za uwanja. Nini ambacho kinasababisha nyasi zinaonekana zina mapengo mapengo, ili hali hizi mota ni kubwa na zinaweza kupandisha maji mengi kwenda juu?
Aha. Kitu kikubwa kinachosababisha ni upepo. Yani kwamba ile sprinkler inapokuwa inazunguka, inawezekana inapokuja huku upande wa kulia maybe labda inazunguka 180 sawa degree. Imetoka upande wa kulia inaenda kushoto, upepo unatoka kushoto unaenda kulia. Kwa kuna kuwepo na mgongano pale, upepo unazuia yale maji. Kwa utakuta maji yanatakiwa yafike pale, hayafiki pale, yanaishia kati sababu ya upepo.
Sawa sawa. Mnafanyaje kulitibu hilo?
Tunatumia hose pipe ziko ndani. Kuna hose pipe huwa tunavuta, tunatumia kumwagilia. Kwa kipindi sprinkler inafanya kazi, wengine tunakuwa tumeshika mipira tunamwagilia sehemu ambazo zimeathirika. Ni hivyo. Na mwingine anaweza kawa ameshika na ndoo, anakinga kwenye hose pipe, anaenda sehemu ambayo labda mpira haufiki, anaenda anamwaga pale, hivyo hivyo.
Sawa. Bwana, nishukuru, turudi pale juu tukaangalia vile mashine ambavyo vinatoka chini kwa ajili ya kumwagilia maji kwenye nyasi.
Sawa, twende tuone.
Na vinawashwa wapi?
Mashine yake ni hapa. Hii ndio power panel ambayo inafanya hiyo kazi. Ikitokea umeme umekatika, kuna system ya generator ikiwashwa, tunamwagilia kama kawaida.
Maana tumetoka kuangalia namna ambavyo zile pipes zinafanya kazi na idadi yake. Hapa ni kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Umeona kitaalam na namna ambavyo maji huwa yanapanda, nini ambacho huwa kinapandisha maji kwenye kwenda kumwagilia uwanja. Hapa panaitwa pitch pump room, ndio ambako tumetoka. Sasa Tunakwenda kutizama vile ambavyo unavyonaga kwenye TV hivi na mwagilia nyasi za Benjamin Mkapa kwa utulivu kweli kweli. Tunaendelea kuzungumza na Eric pale atuambie majina ya vile vifaa na namna ambavyo pitch hii huwa inamwagiliwa. Unaweza kuona kule safi kabisa namna ambavyo maji yanapigwa kwenye hii pitch, na umemsikia Eric akichagiza kwamba upepo pia unakuwa ni athari kubwa kutokana na kwamba maji yanahama eneo husika na kuna maeneo ambayo huwa hayapati maji, na hiyo ndiyo sababu ya uwanja huu sehemu nyingine kuwa na mapengo kutokana na maeneo ambayo yanakuwa yanakosa maji. Twende. Umeona namna ambavyo vinafanya kazi, ambavyo uwanja huo unamwagiliwa. Bwana, uniambie hivi vinaitwaje?
Hii kifaa kinaitwa sprinkler.
Sprinkler.
Ya sprinkler. Ya, kazi yake ndio hiyo hapo, hiyo unaiona hapo. Na ili kiweze kutokeza lazima uwashe water pump. Water pump ambayo kidogo iwe na power ya kuinua hayo. Na kwa sababu tu system yake ya maji inatokea chini, kwa lazima pump kidogo ina nguvu.
Uzungukaji wake ni tofauti. Vile vya katikati ukiviangalia vinazunguka kiduara kizima, vinazunguka raundi nzima. Hivi vinazunguka nusu. Kwa nini inakuwa hivyo?
Aha, hauwezi ukaweka hii ikazunguka mzunguko kamili kwa sababu kwa huku tuliposimama ni hamna nyasi, kwa hiyo huwezi kumwagilizia kitu. Hii inazunguka 180, ile ndani inatakiwa izunguke 360 degrees. Ya.
Huwa ndio ambayo inaathiriwa sana na upepo kwa jinsi ambavyo ulivyonichagizia.
Hapana, zote zinaathiriwa na upepo. Zote zinaathiriwa na upepo. Nafikiri unaweza ukabaini ukaona kama ukitazama hivi, umeona kama ile haiendi juu kama hii. Itakapozunguka pale utaona inajaa kwenda juu. Inawezekana inakoelekea upepo ndo hamna, labda upepo ndo unapoelekea, lakini ilipokuwa inakuja upepo ndo ulipotoka.
Sawa sawa.
Kwa lazima iwe na nili inapunguzwa kasi. Yeah.
Tumeshafahamu namna ambavyo huwa inamwagiliwa hii, na kuna hizi rangi ambazo huwa mnapaka kwa ajili ya kuchora uwanja, tunaita touch lines. Mkishamwagilia nafikiri zinakuwa zinafutika. Kama hapa pia tumeona namna zimefutika kwa namna moja ama nyingine. Huwa mnachora na rangi gani hii na huwa inachorwaje?
Aha. Kwa upande wa kufanya marking ya pitch tunatumia rangi za kawaida, rangi ya kawaida tu, rangi za maji, mfano wa Gold Star tunatumia, na tunatumia kuna kifaa fulani hivi kipo kama toroli, kina rola kama tatu, maanake kila rola inakuwa inafanya kazi yake, ndio kifaa ambacho tunatumia. Yeah.
Na uchoraji wake unatumia muda kiasi gani kukamilisha uwanja mzima kuwa na hizi touch lines?
Almost ni kama lisali moja na nusu. Lisali moja na nusu mkiwa wote mko hapa, maana lazima mtaweka kamba. Huwezi ukawa unachora tu hivi, kama unachora lazima uweke kamba kwanza. Unaweka kamba ya touchline, unaweka kamba kutoka kwenye 18 pale nenda mpaka 18 ya kule, kwa lengo la kwamba nakupitisha kamba kutoka pale mpaka kule. Ukisema upitishe moja tu hapa mpaka hapo na kule, unaweza kushangaa unakosea. Either maboksi yakapishana, hii kakaa huku na hii kakaa huku, hicho ambayo inakuwa sio nzuri. Kwa lazima upige kamba moja. Kwa ukichora hapa unahama unaenda unachora kule, unachora hapa unaenda hivyo hivyo hadi kwenye sita unafanya hivyo.
Sawa, Eric, nikushukuru sana, nimejifunza vitu vingi mimi na ambaye anakutazama sasa kupitia Mpenja TV. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Haikuwa rahisi lakini tumefanikisha.
Asante sana, karibu bwana.
Huyo ni Erick Mpoki hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Umefahamu namna ambavyo pitch ya Benjamin Mkapa huwa inatunzwa, namna ambavyo umwagiliaji wa maji huwa unafanyika. Umeona zile sprinkler namna ambavyo zinafanya kazi. Tumeenda kutazama pia mota ziko mbili za pampu kule chini ambako zinapandisha maji kuja kumwagilia picha ya Benjamin Mkapa. Tanzania nzima, uwanja ambao ni wa gharama na ni mkubwa kuliko vyote nchi hii na Afrika Mashariki na Kati ni hapa Benjamin Mkapa Stadium. Umefahamu vingi ambavyo ulikuwa unahitaji kufahamu na ambavyo ulikuwa ufahamu pia kujuzwa hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo mikono salama, niko na Living Trend. Taarifa nzuri kwamba tunapewa udhamini mnono na K4S Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi usiokuwa na ubabaishaji wote. Tuko na Mine Labs, maabara bora za kupima madini kutoka pale Mbeya. Fika kwa ajili ya huduma bora ya upimaji wa madini. Sanjari na huyo pia tuko na Mpenja Baba Shop. Hawa ni wataalamu wa kunyoa na kufanya mambo fulani hivi kichwani, huyo muonekane safi murua kabisa. Kwa heri, wakati mwingine tena, bye.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.